Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, President William Samoei Ruto has started punishing some of the leaders that he deployed to campaign for UDA candidate during the Ol Kalou by-election in Nyandarua County, whereby right now, State House spokesperson Isaac Mwaura have been fired and replaced with Charles Owino, former police boss from Nyanza region, after ODM leaders declared this after Ol Kalou by-election.
Finally, Dr. Isaac Mwaura ametolewa as a government spokesperson. Sasa amepatiwa new position, although ni demotion.
Tumeona kura ambazo zimepigwa kule Ol Kalou, ambapo wale jamaa walifanyiwa kila kitu, watu wa Ol Kalou. Lakini vile matokeo ilitoka, mimi nataka kuambia William Ruto ya kwamba, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, the best investment ni hapa mkoa wa Magharibi, mkoa wa Nyanza, Coast, Rift Valley na kule Northeastern. Wale jamaa wa mlima wachana nao. That is negative investment, kwa sababu hata wafanyie nini hawatakupigia kura. Na mimi nataka kuomba rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba ukishikana na wana Western ambao ni mashemeji hapa Likuyani, vile mnajua the First Lady of the Republic of Kenya Mama Rachel anatoka hapa Likuyani. So sisi kama mashemeji hatuwezi achilia William Ruto. Mashemeji wetu wa Rift Valley pia wako hapo, watakuunga mkono. Tukiweka kura za Nyanza, tuweke kura za mkoa wa Pwani, tuweke kura za Northeastern. Asubuhi na mapema tumemaliza kazi, ni hivyo.
Butere oye! Huko kwa serikali. Mimi nashangaa Mheshimiwa Tindi. Nataka tuombe Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Yale maendeleo amekuwa akipelekea wale wa Kikuyu, wale jamii ya Central, na wamemuonyesha madharau jana kwa by election Ol Kalou, alete hayo maendeleo hapa Western. Sisi tutamwagia Ruto kura based on development. Ndivyo? Atoe huko maendeleo, alete huku kwetu. Sisi tutaomba Tindi Mwale tushikane na wewe, tuende tuone Mheshimiwa William Samoei Ruto, ile maendeleo ya lami, ile maendeleo ya stima, ile maendeleo ya barabara, ile maendeleo ya maji amekuwa akipeleka kwa mlima, atoe huko alete Western. Wamemwonyesha madharau, na sisi 2027 tusimame na William Ruto. Tunakubaliana hapo? Alafu tukae, mimi niko, Tindi yuko, Oparanya yuko, tukae chini kama viongozi, tuambie Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, nyinyi ndio mko mbele, msikizane, mtoe one candidate 2032 tulete urais hapa Western. Muko tayari kupanga hesabu hiyo? Muko tayari? Basi hebu nione two term ya Ruto hapa, two term. Hebu nione three term ya Tindi Mwale.
Yes, unasema it's a good appointment. Owino is more experienced. Lord Kemei unasema nina wasiwasi with hiring a former police officer as a spokesperson heading into elections. Alafu Taitom Chelsea anasema Ol Kalou effect. Maoni tu mchanganyiko hapo, Mwashumbe.
Alright, katika system za serikali, katika system za government ama katika company, transfers are always there. Ushaona, you can be here na ukuwe transferred uende katika majukumu mengine. So it's not a new thing, ni vitu ambavyo vimekuwepo. Alafu vile vile pia
The triggers, watu wanauliza what are the triggers?
Triggers as in what?
Inachochea nini ikachochea mabadiliko?
Oh, maybe ile ambayo inachochea katika mabadiliko huwa sana sana ni performance. Je, kiswali tunafaa tujiulize, Mwaura alipokuwa katika department ya msemaji wa serikali aliperform? Ushaona? Lakini Owino wakati alipokuwa msemaji wa kikosi cha polisi, Mheshimiwa Owino did a very good job. Ushaona? So mimi sione kama kuna issue yoyote. Hizi ni vitu ambavyo vina happen. Hata wewe mwenyewe sasa hivi Collins Lusweti unaweza kutolewa hapa Nairobi na uambiwe kwamba tunakupeleka Cape Media Mombasa office. Ushaona?
Head of bureau.
Head of bureau Mombasa office, tunaweza kukutoa hapa tukwambie now we are taking you to Kisumu, ukuwe head of bureau. So these are things that are happening. Lakini ukiona zina happen pia ni kumaanisha kwamba tunaanza kujiuliza maswali. Je, alikuwa pale katika hiyo department alikuwa na perform? Were people complaining? Were people happy with him? So maybe ametolewa pahali ambapo hakuperform, lakini pale Mwaura atapelekwa maybe ndio the better place ambayo anafaa kuwa na ataperform. Yeah, so there's no problem, there's no issue. It's okay.
Watu wasiwe na deeper eye.
It is okay. Katika kazi expect anything. Ile si biashara yako.
Changes.
Ushaona, ile si biashara yako. You can be transferred, unaweza futwa. So
Welcome back to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, you are not going to believe this. Sometimes when the deal is so good, always think twice. Number two, before you do... Number two, always.
Yes, unasema it's a good appointment. Owino is more experienced. Lord Kemei unasema nina wasiwasi with hiring a former police officer as a spokesperson heading into elections. Alafu Taitom Chelsea anasema Ol Kalou effect. Maoni tu mchanganyiko hapo, Mwashumbe.
Alright, katika system za serikali, katika system za government ama katika company, transfers are always there. Ushaona, you can be here na ukuwe transferred uende katika majukumu mengine. So it's not a new thing, ni vitu ambavyo vimekuwepo. Alafu vile vile pia
But the triggers, watu wanauliza what are the triggers?
Triggers as in what?
Inachochea nini ikachochea mabadiliko?
Oh, maybe ile ambayo inachochea katika mabadiliko huwa sana sana ni performance. Je, swali tunafaa tujiulize, Mwaura alipokuwa katika department ya msemaji wa serikali aliperform? Ushaona? Lakini Owino wakati alipokuwa msemaji wa kikosi cha polisi, Mheshimiwa Owino did a very good job. Ushaona? So mimi sione kama kuna issue yoyote. Hizi ni vitu ambavyo vina happen. Hata wewe mwenyewe sasa hivi Collins Lusweti unaweza kutolewa hapa Nairobi na uambiwe kwamba tunakupeleka Cape Media Mombasa office. Ushaona?
Head of bureau.
Head of bureau Mombasa office, tunaweza kukutoa hapa tukwambie now we are taking you to Kisumu, ukuwe head of bureau. So these are things that are happening. Lakini ukiona zina happen pia ni kumaanisha kwamba tunaanza kujiuliza maswali. Je, alikuwa pale katika hiyo department alikuwa na perform? Were people complaining? Were people happy with him? So maybe ametolewa pahali ambapo hakuperform, lakini pale Mwaura atapelekwa maybe ndio the better place ambayo anafaa kuwa na ataperform. Yeah, so there's no problem, there's no issue. It's okay.
Watu wasiwe na deeper eye.
It is okay. Katika kazi expect anything. Ile si biashara yako.
Changes.
Ushaona, ile si biashara yako. You can be transferred, unaweza futwa. So ni vitu ambavyo vipo.
Asante.
Sometimes it is good to listen to people before you do that, before you do anything. Sometimes before you do anything, you need to do a research. The problem with the people that were deployed in Ol Kalou was this. These people did not listen to the ground. These people told Ruto that, well, Mr. President, you just bring money. Wewe leta tu pesa, ukishaleta pesa, vitu zitakuwa sawa. How? They listen to themselves instead of listening to the ground. In fact, this time round, we are going to have many aspirants campaigning to occupy different public offices, starting from MCA to president, because Ol Kalou by-election have now proved to them that it is not all about money that is needed for you to occupy any public office. That it is not a must that you must dish out money to people so that people can elect you. Because in Ol Kalou constituency, pesa ilitolewa, hatukatai. Ruto alitoa pesa. Then baadaye watu wakakula pesa wakapiga kura huku. Even 3 days ago, Oscar Sudi was recorded saying that hawa watu tuliwabuyia mpaka viatu za wamama. Lakini siku ya kupiga kura wakapiga kona. So very soon many Mount Kenya PSS and CSS are going to be kicked out from State House. Many workers, especially if you were deployed to work for, who were deployed to campaign for UDA candidate in Ol Kalou. Mnaenda kufukuzwa, by the way. So this one, but you know, Gachagua used to tell Ruto that, Mr. President, why don't you listen to the Kenyans, to Kenyans who given you this job? Why are you listening to some of the people that are lying to you? Why are you listening to your allies? When Gachagua said that Ruto normally advises advisors on how to advise him, watu walipinga. So right now, ukweli inaonekana. His people did not listen to the ground. Walidanganya tu that wewe leta tu pesa. Ukishaleta pesa, tunajua venye tutakupanga hapa kwa ground. Hapa Mount Kenya ni UDA, mara nini? Wakaleta speedboat, wakaleta gas cylinders, wakaleta gumboots, speedboat, blanket, mattress, mpaka meli. But later on, The voting shifted. Unajua, on the other side of Rigathi Gachagua, they just campaign using printed capes, t-shirts, clothes, and a few coins, but they didn't spend a lot of money there. Because number one, the party leader of DCP Rigathi Gachagua was not present. He was just campaigning through phone call. Watu walikuwa wanapanga tu event, then in the meantime of the event, walikuwa wanampigia simu na anaongelesha watu wa Ol Kalou constituency, whereby Ol Kalou by-election have seriously sent a critical message to all politicians in this country of Kenya, alongside other aspirants, new aspirants that are planning to involve themselves into the political affairs come on 10th August 2027 during the general election. And that is what we want. But if we can continue electing our leaders without them bribing us with money, because ile pesa ambayo watu tunapewa ni hongo, ndio maana watu pia hawafanyangi kazi. The reason why these leaders sometimes normally skip working for us is because they normally give us money. Sasa wao wanarudisha hizi pesa zao, which is true. So on this video, I just wanted to let you know what is still happening in Ol Kalou constituency, in the Mount Kenya region, after Ruto was seriously humiliated despite spending billions of money for a single constituency. It was a serious embarrassment. Watu wa UDA are very angry that how can Mount Kenya people did this to us? How can they just decided to embarrass our president? Let us meet in the next video that is going to be uploaded shortly within no time. Remember to subscribe, comment, share the video, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Bye-bye, my great viewers. Subscribe, comment, share the video, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily.